Mimi naitwa Benson Mwangoi, mimi ndio MD wa TAVEVO. Naweza kwanza na hiyo la mwisho kwamba hatuwezi kusema ati tunapandisha gharama ya maji kwa sababu tunarekebisha mabomba ya maji. Hapana, nafikiri hiyo iko gharama ikutegemea na zile cost ambazo zinakuja kulingana na hiyo kazi. Hiyo nafikiri haiwezi kuwa hapo, nafikiri naweza sema haiwezekani. Kwa mambo ya kurekebisha hii mambo ya tumefanya extension za water systems, of course tumejenga nyingi na hizi kubwa kubwa tayari tumeweka. Kwa sasa hii tunafanya ile kuweka kwa mtu binafsi, na binafsi ambayo tunafanya Mwatate, Wundanyi na Taveta. Kwa sasa hii tumeanza Mwatate, na nataka nieleze pia wananchi waelewe kwamba hii ambayo tunafanya ni ya bure. Unaona, kwa sababu tunatoa watu kwa ile old water system ambayo ilikuwa inamwaga maji sana ambayo ni mzee, tunaingiza kwa ile mpya. Sasa tuna transfer watu kwa hiyo. Sasa watu kutransfer, kila mtu ambao alikuwa kwa ile old transfer kwa ile mpya. Na hapo tuko na pipe ambao tunachukua ile pipe yako paka mwisho wa mitako pale kwenda kwa nyumba, hiyo ni kazi yako. Kama ni mtu mpya ambaye anaweka kwa hiyo sahihi anaikiwa pia paka hapo. Gharama ni ile tunaita deposit na ile deposit na ile connection fee ambayo ni 2500 na 2500 mbili mbili. Nafikiri tumenielewa hapo. Basi hiyo ndio hiyo. Of course nataka kutoa hiyo watu wakisema bado kuna watu wanalipishwa hapo. Lakini kwa sasa nasema tumeweka hizo line hizo kubwa kubwa zote ambazo tunaita supply lines, sasa tuna connect kwa watu kote Wundanyi, Taveta, Mwatate na Voi. Taveta sasa tuko Mwatate na tayari tushashikanisha watu 235. Kutoka hapo sasa hii clinics zinaanza, zile tunaita clinics ni ile kueleza wananchi ile kazi tunaendelea. Ambao kutoka hapo tutakuja Voi, kutoka Voi tutaenda Wundanyi na tumalize na Taveta.
Kampuni ya mashinani tayari ishaandikishwa, ni sasa kufanya ile tunasema operations ianze, ambayo nayo ni gharama kubwa. Kwa hivyo tunaomba sasa tukushikana na wale tunaita development partners ili kufanya operationalization ya hiyo kampuni ya mashinani. Kule mashinani hizi kamati ambazo zinasimamia maji haziko endelevu. Ile kitu tunataka hizo kamati ni zitoke kwa kamati ziwe ile kitu tunaita Water User Association. Jinsi pesa wanakusanya, jinsi wanazitumia na kuzimanage hizo system, wawe accountable kwa hiyo kampuni ya mashinani na hiyo bodi. Kwa hivyo hiyo itafanya hii miradi iwe endelevu. Saa hii mambo ya grants kupata pesa ya bure imepotea. Ili hiyo miradi kuwe na watu wapate maji, lazima iweze kujisimamia na iwe sustainable na commercially viable. Kwa hivyo kampuni ya mashinani tuna matarajio ya kwamba kuanzia huu mwaka wa kifedha mwingine wa 26/27 uanza kufanya kazi.
Kwa hiyo wito wako kwa wananchi watumizi wa haya maji ambao wanafikiri utaruhusu kuanzisha kampuni hii?
Wito wangu ni hizi komiti zote. Ukiangalia Taita Taveta tuko na zaidi ya komiti 140 ambazo zinasimamia maji. Waje kwa department, tuanze kuwafundisha na kuwatoa kutoka kwa kamiti kuja kwa Water User Association. Kwa sasa komiti 5 tayari tushaanza kufanya nayo hizo kazi za kuwatoa kutoka komiti na kuja kwa Water User Association.